Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady, na moja ya video ambayo Zari the Boss Lady anazungumza kuhusu maisha yake, jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyombariki, biashara zake zinasonga, watoto ni wazima na kazi anapata. Lakini hakuishia kuzungumza hivyo, alikuja akaendelea kusema kwamba mume wake hakutaka kumtesa, alimwomba msahafu tu au Korani kama mahari. Sasa Juma Lokole baada ya kuiona video hiyo amekuja na kukataa na kusema sio kweli, huo ni uongo. Kupitia ukurasa wake huu wa Juma Lokole ameweza kuiposti video hiyo ambayo na mimi nitakusogezea tena kwa mara nyingine. Lakini Juma Lokole akasema kwamba akaweka emoji za kucheka, muongo Zari bwana. Akaweka emoji zake za kucheka akasema ni muongo Zari bwana. Akaweka emoji za kucheka tena. Inamaanisha Juma Lokole hajakubaliana na alichokisema Zari the Boss Lady kwenye moja ya video hii. Sasa baada ya Juma Lokole kukataa hivyo, maoni yamekuwa ni mengi sana, maoni yamekuwa ni mengi kinoma noma, na sisi tukasema hebu wacha tukusogezee video hiyo, afu tukimaliza kutazama video tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini baada ya Juma Lokole kukataa kauli ya Zari the Boss Lady kwa kile ambacho amekizungumza.
Me, I think right now ukiangalia mimi, I've had everything I've ever wanted in this world. Mungu amenibariki, I have a beautiful life, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. So for me, mume wangu bila hata kumtesa, nilimuomba tu Kurani. Wallahi, nilimuomba Kurani because I'm trying to up my faith game. Unajua, yani mimi ni Muislamu lakini saa zingine yani inakuwaga sijui so Kurani, and I was like, wow, ye mwenyewe ameshangaa, ananiambia Kurani, I'm like, yes. So he bought me one.
Taka mahari kabisa.
That's it.
Fikiria umeitazama moja ya video hiyo ambayo nimekusogezea, ambayo na Juma Lokole ameposti akasema Zari the Boss Lady ni muongo, yani Zari ni muongo kinoma noma. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, watu wengine wanakataa na kusema kwamba mahali ya msahafu ni kwa sababu tu bwana hana pesa na jua limezama kwa Zari the Boss Lady, akaona isiwe tabu, akaona tu amwambia alete msahafu, kwa sababu angemwambia atoe mahali bwana asingemwelewa, angekimbia zake. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba aseme tu hana hela, amedoda, jua limezama akaona isiwe shida. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jua limezama kwani hakuwahi kuolewa. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba majibu yote unayo, tusichoshane wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo unavyosema yeye ni mzima ni uongo, amekufa hapo mwali wangu. Kwa hiyo yeye anavyodai ni mzima Juma Lokole, wewe unasema ni muongo, kwani hapo alipo amekufa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wacha kujifanya unamjua Zari vizuri. We Juma, acha kujifanya unamjua Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema huyu mama anajiamini ni balaa, yaani ni kama hajui kuna shida huku nje. Yaani Zarina au Zari the Boss Lady unaambiwa anajiamini kinomanoma, yaani ni kama vile hajui kama nje huku kuna shida na matatizo ya hapa na pale. Ni huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba inatakiwa kuwa hivyo kwenye maisha, yaani amini kwamba unaweza kufanikiwa, hakuna kushindwa. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema hapana bwana, hana hela tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni wewe mahali na, ni wewe mahali ni zenyewe ni za ulisi. Lakini huyu akasema kwamba Team Zari forever, Team the Boss Lady forever. Lakini huyu akaja akamjibu aliyosema mali za ulisi akasema wewe unazo hizo za ulisi. Lakini huyu akaja tena akamjibu akamwambia Mo mwenyewe alilisi, shangaa na wewe ndugu yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaambiwa sisi ndo Ulisema wazazi wako wasiwahi viwanja mjini au ni wivu tu huo? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba endelea na ujinga wako. Nani alizuia wazazi wako wasitafute mali wakuachie? Unachanganyikiwa mtandao ni wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba anazo zake za kutafuta mwenyewe peke yake. Sura lako la kimburu, Sura lako la kimburu. Huko Wamburu wengi ni wazuri, wewe sijui umetokea wapi, sura zito hivyo. Lakini huyu akasema kwamba wewe unazo hata gofu jamani. Lakini huyu akasema asante. Lakini huyu akasema jibu zuri sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa nini umemzumu hivyo Juma Lokole? Lakini huyu akaja akasema kwamba uongo wake ni nini? Na wewe Juma hebu tulia bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unatafuta life mbona analala kwa kushinda usiku kucha halali, anakagua nani kamsema nani karudisha mashambulizi. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba alafu kuna mtu anamfananisha Zari na Zuchu serious. Wadada hamwezi kunielewa ila hapa wanaume mtanielewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari kawa kama Michael Jackson walai. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wanaume wenyewe kwanza walishajua hata ukijitafutia mahali hata wataitolea wapi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa hako katoto kangetoa nini kwa mtazamo wako wewe Zarina? Yani hako katoto, yani Shakibi wanamuita mtoto, angetoa nini kwa mtazamo wake Zari? Hebu andika maoni yako. Hizo ni baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Na wewe andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.